Siku ya leo kumshuhudia Mungu na kushukuru. Nimekuja mahali hapa mwezi wa 12, siku ya kwanza kabisa kuingia mahali hapa mchungaji aliniombea. Na kipindi chote hicho nilikuwa napitia katika hali ngumu kiuchumi. Nimekuwa nikifanya kazi na sio kazi ndogo, nilikuwa nikiajiriwa sehemu kubwa lakini hela haionekani. Nikatoka kazini nikaona napoteza muda, nikafanya biashara zangu bado hela haikuonekana. Nilikuwa na invest hela nyingi sana kwenye biashara lakini inapotea yote, sibaki hata na shilingi 10, inabaki zero. Kwa hiyo nikaendelea na hiyo hali kwa muda mrefu, na nilipofika mahali hapa mchungaji akaniombea siku ya Jumapili. Na wakati nafika mahali hapa nilikuwa nimefungua daycare, shule ya watoto wadogo, lakini ile shule ilikuwa bado inazorota. Nilikuwa nikifika watoto 30 au 35 wanahama, wengine wanahama mtaa, kwa hiyo wanaondoka na watoto wao, narudi tena kwenye watoto wachache. Kwa hiyo nilipofika hapa nikaombewa na Jumanne nikaja tena kwenye maombi, mchungaji akaniombea. Na ilikuwa ni mwezi wa kwanza, ilikuwa ni maombi ya kufungua malango na kuweka walinzi kwenye malango yetu. Kwa hiyo nika na attend hapa hizo siku zote 4 na nikaomba na kufunga, na mchungaji akiendelea kuniombea. Hamwezi kuamini, leo nasimama hapa na watoto 60.
Piga Yesu makofi. We. Ngoja. Wakati nazungumza hapo amenikumbusha. Huyu nilimtabiria. Wakati nakumbuka? Wewe umesahau kuwa nimekutabiria.
Nakumbuka ulisema kwamba utainuliwa, shule yako itainuka.
Nilisemaje? Na mpaka sasa tangia niseme ni muda gani mpaka sasa?
Ni ndani ya mwezi.
Mpe Yesu makofi. Piga Yesu makofi wewe. Hayo makofi ya babu yako hayo. Nataka makofi ya Yesu Kristo aliye hai. Bado ya shangazi yako. Piga makofi ya Yesu Kristo aliye hai. Weka na kigelegele gele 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 gele. Aha. Kwa hiyo
Kwa hiyo nimesimama hapa kumshukuru Mungu na kumwaibisha shetani na kuambia kwamba msivunjike moyo, umekuja mahali sahihi.
piga Yesu makofi. Kwa watu wameongezeka, wanafunzi wakaongezeka
60 na bado wengine wanakuja.
mpaka watu wanakushangaa.
Kabisa. Mtaani wanasema, maki pale nilipo ni kwangu, wanasema he, shule yako imekuwaje ghafla hivyo? Hawakuamini.
Upako wa Yesu Kristo aliye hai umefoji foji foji. Ongeza makofi. Siku unapiga makofi ya babu yako na shangazi yako, upige makofi ya Yesu Kristo aliye hai. Wanasema imekuwaje?
Wanasema imekuwaje? Yaani hawaamini. Nilipoanza walikuwa wanajua anacheza. Lakini yani matokeo yalivyo makubwa wanashangaa wenyewe. Na mpaka watu wengine wanasema hii shule yako itakuwa ya watoto zaidi ya 100. Yaani wenyewe wanatabiri.
Wanatabiri wenyewe. Sasa kama walikuwa wanaloga, sasa hivi sasa wanaanza kutabiri wenyewe. Ndivyo anafanyaka Mungu. Yaani mpigie Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Hebu geuka huko hapo. Mungu asante kwa ushuhuda